Maadhimisho ya kila mwaka ya siku ya utamaduni ya Mijikenda yalishirikisha wazee wa kaya kutoka maeneo mbalimbali huko Pwani na kuongeza uchangamfu kwa ngoma za kitamaduni, michezo na maonyesho ya wahunzi na waganga wa kienyeji. Sherehe hizi zililenga kuonyesha tamaduni za jamii ya Mijikenda na kuongeza ufahamu kuhusu vitisho vinavyoikabili.
Vijana sasa bila kuweka mipangilio mizuri itapotea hii mpangilio wa culture.
Tsuma Nzai, mkurugenzi wa kituo cha utamaduni cha Magarini, alitaja mipango ya kufanya kampeni za uhamasishaji ili kusisitiza umuhimu wa kuhifadhi utamaduni wa Mijikenda.
Tumeanza mipangilio ya ubunifu wa mambo ya utamaduni wa kitalii ili wageni wawe wataweza kuja kutembea na waweze kujionea utamaduni na heshima ya Wamijikenda hasa Wagiriama.
We've tried to incorporate different age groups to bridge the gap through playing. This is a role play because as you play this Kigogo, you are able to express yourself, express your views in a nice way without fighting.
Naibu gavana wa Kilifi Flora Chibule alithibitisha uungaji mkono wa kaunti hiyo katika kuhifadhi utamaduni, akisisitiza jukumu la michezo ya kitamaduni katika kuziba mapengo ya vizazi na kukuza mshikamano ndani ya jamii.
Tumeweza kuweka nyumba ambazo nyumba hizo zinaitwa ni mbari. Tunataka hii culture yetu ya Kimijikenda ikaweze kujulikana ulimwenguni kote.
Siku ya utamaduni ya Mijikenda ilihitimishwa kwa wito wa kujitolea kwa pamoja kulinda na kukuza tamaduni za watu wa Mijikenda. Ben Kerera, K24, Nairobi.